Mfanyakazi kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, na ndicho kinachosemwa hapa. Kwa hiyo tunapozungumzia performance management tunazungumzia employees mmoja mmoja, tunazungumzia a team, tunaweza tukawa na idara, mfano watu wa Bugando, watu wa Misungwi, watu wa Kwimba. Tunazungumzia mifumo, michakato, tunazungumzia organization nzima. Kwa hiyo matokeo yake Misungwi wakifail, Geita wakafail, Bugando wakafail, maana yake Posta Tanzania kwa namna moja itakuwa ina fail. Ni kama unakuwa na mapafu, moja linafanya kazi, jingine halifanyi kazi. Kwa hiyo hii ni zaidi ya tumefika mwisho wa mwaka, kulikuwa na watu wamepewa zawadi na nini, watu wamepewa promotion. Ni mafanikio ya taasisi au ya organization nzima. Ndiyo maana tunazungumzia performance management. Sasa kuna stage kama tatu za kuangalia. Ya kwanza ni kama kuweka nanga. Mambo ya kuweka nanga tutayaangalia hapa. Kwanza ni jambo ambalo pia tulilizungumzia mwaka jana. Lazima kurefine organization core purpose and priorities. Tunataka kufanya nini? Priorities zetu ni nini? Nilikuwa naongea na regional manager, nimekuwa impressed sana na vitu ambavyo mnalenga kuvifanya. Nikafurahi, lakini nikashtuka kidogo kwa sababu ni vingi mno. Wakati fulani nikaogopa isije ikawa mnakuwa over ambitious. Wakati mwingine inaweza ikawa ni sio vizuri kuogopa. Vikiwa vingi inabidi kuwe na transformation kubwa kwa watendaji ili vyote viweze kuwa achieved. Otherwise inakuwa ni vigumu kuvifikia. Kwa hiyo lazima tukubaliane malengo na priorities zetu ni nini. Lakini lazima tukubali kama tuna vitu vingi vya kufanya, vipi ni vya muda mrefu, vipi vya muda mfupi. Vipi tuanze navyo, ndio priorities. Lakini pia ni vizuri kuangalia key performance indicators. Ni namna gani hizo achievement zetu zitafikia ambazo zinahusiana na mission na vision ya organization. Lakini tuweze kuforecast mazingira ya ndani. Hapa kuna mambo kama ya ushindani, kuna taasisi nyingine. Kwa mfano mambo mnayoyafanya karibu yanafanywa na taasisi nyingine nyingi. Sasa usipo forecast ukaona mbele na kuforesee kwamba ni kitu gani kinaweza kikatokea, kikatuharibia, kikatufanya tusifanikiwe. Yaani tunaweza tukawa tunatembea kama mtu anatembea gizani. Kwa hiyo tukiforecast, tukaforesee hizo changamoto zinaweza kujitokeza, tunatengeneza mpango mkakati wa kupambana nazo ili tuweze kufanikiwa. Posta, jamani, sijui tuko pamoja au nakwenda kasi sana? Sawa. Kwa hiyo hizo factors ni vizuri tuziangalie. Kama tunahusika na financial services, huduma za kifedha, nadhani kuna watoa huduma wengi wanaotoa huduma za kifedha, si ndio? Kama ni issue inahusu mizigo, pengine kusafirisha mizigo, vifurushi na nini, kuna watu wengi wanafanya hivyo vitu. Na kuna watu wameweka miguu kwenye ground miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo wana experience, wana uzoefu wa kutosha, wafanyakazi wameshafanya kazi hizo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi kama nyingi ndio tunaenda kuanza, halafu tukawa kidogo tunavuta miguu, inawezekana wakati mwingine tukakwama. Kwa hiyo nahitaji mpango mkakati mkubwa. Kwa mfano nimeambiwa mnafanya ni mawakala wa bima. Kabla mambo hayajaja, kwa mfano ile ya kubandika bima stika kwenye gari, wakati fulani kwa sababu ya ubize wa kazi nilikuwa nasahau, si ndio? Alafu mtu anakupigia, "Mheshimiwa, bima yako imeisha." Na wakati mwingine siku hiyo nimeendesha gari liko barabarani tu. Sasa nawaambia mbona niko busy, nitafanyaje? Wananiambia tutakuletea, si ndio? Watu wanakata stika wananiletea. Sasa kama kuna mtu hakupigii simu na uko busy na kuna mtu anakupigia simu na anakuambia naweza kukuletea, utaopti kwenda kwa yupi? Definitely anayokuletea, si ndio? Na anayekukumbusha na anayekuambia ungependa tulete nyumbani au tulete ofisini, ungependa tu ni namna ya kufanya kazi. Tunapozungumzia kuwa mawakala wa huduma za kifedha, hii ina watu wengi. Nataka kutoa mfano. Dada Rose aliponipigia simu nilimwambia kwa kweli sitaweza, niko na ratiba ngumu. Akaonesha kutofurahi. Na mimi sikufurahishwa na hiyo kitu, kwa sababu baadaye tutazungumzia habari ya customer care, na nilikuwa nanyi mwaka jana nikasema kutorudi huku itakuwa ni uharibifu wa hiyo customer care, kwa sababu tumefanya kazi pamoja. Kwa hiyo nikaamua kureschedule ratiba yetu. Kuna program pia inaendelea huko.
Kwa hiyo nikaamua niiache ili nije niungane na nyie. Kwa hiyo aliponiambia nikaanza kufikiria sasa hawa watu tutazungumza mambo gani? Sasa wakati kwenye hiyo programu inaendelea, kuna mtu ametoka nje, amesafiri, amekuja na mzigo. Mzigo wake umepotea. Na mnaweza kujua hawa wenzetu wanavyokuwa, begi halionekani. Lakini ukiuliza unapopiga simu Emirates, hakuna anayejua mzigo ulipo. Yaani ni kama vile mzigo ni kama enzi hizo mzigo unasafirishwa na mamba au na fisi, si ndio? Sasa hatuwezi tukawa na moto wa twende kidijitali, halafu tukawa hatuwezi kutrace mzigo ulipo. Au kuna mtu yuko ofisini hawezi just kupress button kwenye kompyuta au kwenye simu akatrace mzigo kama ulicheck in Dubai, kama ulicheck in Dar es Salaam au Kilimanjaro au Mwanza, si ndio? Watu wanakuambia mzigo umepotea as if ni punje tu ndogo imedondoka kwenye maji, hatuwezi kuitrace. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye udijitali wenyewe na tunaenda na mipango mikakati mikubwa na malengo mengi, inahitaji namna fulani ya kurudi nyuma na kujipanga upya. Maana yake tunabadilisha mindset, tunaingiaje kwenye soko hili la ushindani. Nilipokuja mwaka jana, nadhani mnakumbuka, tulikuwa tunafikiria ni vitu gani tunaweza tukafanya ili kuingia kwenye ulimwengu wa ushindani. Lakini sasa kuna vitu vingi sana, nimeona kuna vitu vingi mnafanya, lakini ili vifanikiwe inabidi tuwe na namna ya kubadilika. Simaanishi kwamba tuko vibaya, lakini ulimwengu wa sasa unahitaji kwenda kwa kasi kubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia hii kitu iko likely kuleta matokeo kama haya, yaani tukifanya yale tuliyoyaona kwenye anchoring, ile phase ya kwanza. Moja, refined mission and vision. Na nadhani tumemsikia bosi makao makuu akizungumzia jambo hili pia kwamba kuna umuhimu wa kubadilisha mtazamo wa baadhi ya mambo. Na kuna mikataba imesainiwa na nini. Maana yake all that ina intend kuleta mabadiliko katika utendaji wa kazi zetu. Defined goals, maana yake tunabadilisha pia goals zetu. Kwa sababu tulivyokuwa tunakwenda zamani tunauza stamp, definitely itakuwa ni tofauti tunapodili na huduma za kifedha. Kwa mfano, ni namna gani mnajipanga kupambana na wizi wa kwenye mtandao? Lazima muwe na strong IT department na kufollow up vitu vya namna hiyo. Watu wanaotoa hizo huduma za kifedha, watu wamekuwa na wasiwasi kwamba inawezekana kuna uhusiano wa karibu. Yaani mtu akipata muamala akatumiwa pesa, ndio jamaa wanampigia simu. I see hizo pesa tuma kwenye namba hii, au sijui bonyeza nini, bonyeza nini, si ndio? Nimeona recently imekuja ujumbe kwamba kuna mtu anakupigia simu. Anakuambia, are you experiencing some challenges to do this, this and that? Wanataka useme jibu yes. Ukisema yes, mfumo una okay. Kwa hiyo ni kama unaruhusu. Kwa hiyo hayo yote tuweze kuyafikia, lazima tuwe tumebadili namna tulivyokuwa tunatenda kazi nyuma ili kwenda katika usasa na udijitali wenyewe unavyotaka. Strategic priorities aligned to organizational mandates and stakeholders needs. Mahitaji ya wateja wetu. Ni vizuri kuangalia wateja wetu wanataka nini. Hiki ni kizazi ambacho tunaelekea kwenye very digital world. Mpaka wakati fulani huwa najiangalia, inabidi labda nirudi hata mimi shule nipigwe msasa kwenye baadhi ya mambo ili niweze kufit in. Kwa sababu wakati mwingine unajigundua ni kama unataka kuelea area fulani hivi. Kwa hiyo na nyie pia itakuwa ni muhimu kuangalia jambo kama hilo. Result oriented, yani matokeo, huduma bora kwa mteja. Kama mtu anatuma mzigo ufike kwa wakati, ufike haujaharibika, na ile delivery service I appreciate ili aweze kurudi. Kwa hiyo tunapozungumzia performance management lazima tufikirie result oriented measures ambazo zitatusaidia kuhusu mambo ya budget. Tuna budget vipi? Staff wetu wakoje? Definitely kama hizo huduma zote mnazitaji, lazima mtahitaji kuongeza idadi ya wafanyakazi, lakini wafanyakazi waliopo lazima pia wajipange kutenda kazi vizuri. Nilikuwa naongea na bwana mmoja yuko kwenye international organization, anasema wamefika kwenye level ambayo wanafanya evaluation kila baada ya nusu saa. Mtu anatakiwa kuripoti amefanya nini, nusu saa au saa nzima. Nadhani mnajua huduma zetu. Nimekwenda kwenye benki moja, mko kwenye mstari na mtu hawahudumii, lakini tunakuja kugundua yuko anajipiga picha, alafu anamwambia nenda dirisha la pili, si ndio? Sitaki kusema ni benki gani, lakini ni benki iko na jina linafanana fanana na nyie. Sasa Mimi sijasema, lakini sasa mambo kama hayo mteja akikutana nayo anaanza kufikiri kutorudi, anaanza kufikiri kutorudi, na asiporudi mnajua inakuwa ni kwa manufaa ya nani? Alafu mambo ya planning, operational plans na key performance indicators tulishazizungumzia, inakuwa ni muhimu kuzungumzia mambo hayo. Phase ya pili tunapozungumzia performance management tunazungumzia determining some things. Moja, ni muhimu kuidentify jinsi organization inavyo perform dhidi ya performance indicators tulizozisema. Kama mmeweka performance indicators, mnajiuliza taasisi ina perform vipi? Mnaweza mkawa mmeziorodhesha. Kama mmetengeneza strategic plan, kutakuwa na performance indicators kwamba shirika linatakiwa kila baada ya quarter inatakiwa kuwa imefanya hiki na hiki na hiki. Sasa performance indicators wakati fulani mnakaa mnaziangalia, je, tunakwenda huko tulikotarajia au hatuendi huko? Kama hatuendi, shida ni nini? Shida ni wateja au shida ni sisi? Kama shida ni wateja, je, tuwatukane au tubadilike kufit in mahitaji ya wateja? Lakini tunazungumzia muda. Lazima tuangalie tunatumia muda gani. Kwa mfano kama ni kutoa service, nilikuwa nazungumza na regional manager kwamba tunakoelekea mambo yatakuwa ni unaenda kwenye posta, unafanya mambo yako, unatuma mzigo, unanunua vitu na inaonyesha kwenye system na ni rahisi kutrack huu mzigo ulikwenda Mwanza, waliuposti ndio, waliuprocess ndio, au walichelewa. Sawa. Kwa hiyo siku moja tulikuwa na msiba hapa, tulikuwa na bwana mmoja mzungu akafia hapa. Wale wameshafanya mambo yao, wamekuwa vizuri, hawahitaji sijui wasindikizaji sijui ni nini. Mnabeba maiti mnapeleka pale, wale agents wa hizo insurance companies wanashughulika na huo mwili mpaka unafika. Sawa, kila kitu kinachotakiwa. Maana yake kama mteja anahitaji ile huduma, organization inayotoa hiyo huduma inatakiwa kujipanga na kuhakikisha hiyo huduma inatoka kama ilivyo tarajiwa. Lakini mwisho kutafuta gap. Kama mna strategic indicators alafu kuna needs assessment alafu mnaona kuna gap, kwa hiyo ni kama unakwenda mbele unarudi nyuma. Hizi gaps tunaweza tukazijaza vipi ili wateja wetu waweze na hii itatuletea matokeo kama kuangalia mambo ya functions, mambo ya budget, priorities, offices, division. Mnaweza mkasema tumezidiwa, tunahitaji kuwa na division Nyamagana na Ilemela, tunahitaji kuwa na division Buhongwa, na hiyo inahitaji staffing. Tunaweza tukazungumzia mambo ya job series. Ili tuweze kufikia ufanisi tunaohitaji, lazima tuanze kufikiria pia mambo ya namna hiyo. Ndio maana mnaona benki kama CRDB wako kiasi fulani strategic, wanaangalia hapa kuna idadi kubwa ya watu, wanakwenda wanafungua ATM, wanagundua kuna wateja zaidi, wanafungua katawi hata kama ni kadogo, na finally kanakuwa. Kwa hiyo tunatamani kama Posta pia mnafikiria kwenda huko, lazima mwanze kufikiria namna ya kujipanua ili hizo huduma mtu asitoke Nyashishi akaja kutuma mzigo huku, panaweza pakawa labda na gari somewhere lina vitu vya namna hiyo, hata zile mobile services. Natumaini yote hayo yako captured, lakini yote hayo yako kwenye performance management. Katika hii lazima pia tufikirie kusahihisha organizational misalignment. Panaweza pakawa na changamoto, kila organization ina changamoto kama hizo, misalignment. Kwa hiyo kwa mfano kama kuna shida kwenye utendaji wetu, mifumo, internet, teknolojia na nini, lazima tufikirie hayo pia kuiangalia katika hiyo determining. Na